Watu wameanza kumwomba Tanasha Donna aweze kurudi kwa Diamond Platnumz, huku wakiwataka wazee wa familia hiyo akiwemo Uncle Shamte na watu wengine wakubwa wakubwa waweze kukaa na kusawazisha haya mambo, kwa sababu kuna vitu vya tofauti ambavyo ameviona kutoka kwa Tanasha Donna, na endapo Diamond Platnumz atakuwa na Tanasha Donna kuishi pamoja wakilea mtoto wao pamoja, huenda wanaweza wakafika mbali na mambo mengine kama hayo ambayo wao wanayatazamia ama kuyaona kuliko kukaa mbali Diamond Platnumz na Tanasha Donna. Of course hiki ni kitu ambacho mara nyingi sana huwa kinasemwa, lakini hatujawahi kuona yani taratibu yoyote ikifuatwa ama ndo hivyo kurudia matapishi inakuwa ni shida ama nini, kwa sababu wengi sana walikuwa wanafikiria huenda Mama Dangote ndo mtu ambaye amemchukia Tanasha Donna indeed. Lakini nakumbuka kama ni mwaka mmoja uliopita Tanasha Donna alivyokuja Bongo, mapenzi ambayo Mama Dangote aliyaonyesha kwa binti huyu Tanasha. Kuna mtu ambaye alitarajia kuona wakipika na kupakua ama kumkaribisha Tanasha Donna, japokuwa ni kama siku moja tu hivi Tanasha Donna alikaa pale, ila siku nyingine zote alikuwa yuko hotelini, hakutaka hata maneno mengi. Lakini si kwamba Mama Dangote alimuonyesha picha mbaya kama vile ambavyo aliondoka maneno kuwa mengi na kadhalika. Sema nilichokigundua kwa Tanasha ni mtu ambaye haweki mavitu moyoni, yaani mtu ambaye hana bifu za haraka haraka, ama si mtu wa ku keep, yani ni mtu ambaye anaachilia mapema, ni mtu ambaye anasamehe mapema. Ingekuwa mwingine angetengeneza bifu zito. Yes, yani angetengeneza bifu zito na pengine asingeelewana na hii familia ama kumpeleka mtoto kule kwao. Lakini imekuwa ni tofauti kwa Tanasha Donna. Kwa hiyo ni jambo ambalo wengi sana wanaliwish pengine hawezi kurudi, kwa sababu vile vile kuna vitu vya tofauti pia ukiviangalia kwa Tanasha Donna ambavyo viko tofauti. Of course kila mwanamke ana utofauti wake ama kila mtu ana utofauti wake. Siwezi nikasema kwamba Zari hakuwa na vitu vizuri vya kuishawishi hii familia kuweza kufunga naye ndoa. Wewe mwenyewe unaona bondi la Zari na Diamond Platnumz endapo siku wakikutana, yani mtandaoni huko kuna chafukwa, kunakuwa na hali mbaya kweli kweli, kwa sababu wengi sana ni couple ambaye kuna wengine wanaielewa, yani kuna watu wengi sana wanaielewa ile couple ya Zari pamoja na Diamond. Lakini ndo hivyo, kuna wengine pia hata wanatamani Diamond aweze kurudiana na nani, na Wema. Kuna vitu vyao ambavyo wanavitazama. Na hata kwa Tanasha Donna kuna watu wanasema ukiachana na hao wengine kuna vitu vya special, especially kushare birthday na hii familia. Can you imagine kwamba ukiwa hapa ina maana wewe kila mwaka unapewa kipaumbele, kila mwaka kuna jambo. Kwa vyovyote vile ni lazima upendo uweze kuongezeka. Na mbaya zaidi alichokuja kutibua Tanasha Donna ni kumzalia kopi Diamond Platnumz. Yani ni kutoa tu kopi, yani hajazaa bali ame photocopy pale. Yani ni kitu kimefanyika tata. Jamani ameingia leba anyway. Iko hivyo, lakini jambo ambalo limefanyika hapa ni mara tu baada ya watu kuona hii picha halisi ya mtoto wa Tanasha, hii love ambayo anaonyeshwa kwenye hii familia. Lakini zaidi kuna namna fulani hivi kwamba hata baba yake anafarijika ama hata familia inafarijika kuona kwamba ni watu ambao wanafanana lakini wanaweza kushare birthday pamoja. Tofauti tu ni umri, lakini ni mapacha hawa. Kiachana na mfanano, ni watu ambao wamezaliwa siku moja tarehe moja. Nakumbuka siku ile ambayo Diamond, I mean, tunapata taarifa ambayo Tanasha Donna amemzaa Naseeb Junior ama amejifungua. Wengi sana walishtushwa kuona kwamba ameweza kujifungua siku ya birthday ya baba yake. Mpaka Mange Kimambi anasema hawa nao wamebuni tarehe. Huenda huyu mtoto hakuzaliwa kweli tarehe hiyo. Sema tu ili kuweka ile attention ama Tanasha Donna kuonekana unique ama nini, ndo ameamua kukifanya hiki kitu. Kama vile ambavyo alikuwa anamsema nani huyu Elizabeth Mike kwamba alitakiwa ajifungue sijui tarehe ngapi, tarehe 30 sijui ya mwezi wa ngapi huko, ila akajifungua tarehe 16, ili tarehe 16 iwe unique, yani kwamba ndoa yao ilikuwa tarehe 16 mwezi wa pili. Birthday ya nani sijui ni tarehe 16. Birthday ya mtoto pia ni tarehe 16. Yani wanataka waweke hivyo vitu viwe, yani tarehe 16 iwe ni namba ya bahati kwao ama ni namba ya fahari kwao. Kwa hiyo hata huku pia wengi walizungumza kitu hiko. Sasa basi, kuna hiki kitu ambacho ushabiki amekiandika hapa, huku akimhitaji Diamond Platnumz aweze kumrudisha nyumbani Tanasha Donna. Je, this time hili jambo litafanikiwa? Safari hii hili jambo kweli litafanikiwa? Watu watasikiliza haya ama ni vipi? Maana tunamwona Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano na Zuchu, na tayari kwa taarifa za ndani ndani ama za chini chini, watu hao tayari wameshaanza vikao huko vya sirini sirini, na vile Diamond juzi kati alisema kwamba naye yuko njiani.
Yani yuko njiani, kwa maana kwamba unaweza ukaisha mwaka huu, lakini mwakani ndoa tunayo, ama pengine hata mwaka huu. Nadhani kuna mambo basi ambayo yana vikao tu vikiisha hapo, kama mahali tayari tu mtu unaingiza jiko ndani, ubani hapo na vitu vingine kama hivyo, jambo limeisha hilo. Kwa hiyo kitendo cha yeye kusema hivi karibuni, amekiri mwenyewe, ikiwa ni muda kweli kweli hatujawahi kumsikia akizungumza kuhusiana na ndoa, basi jua kwamba tayari ana mwanamke ambaye ni Zuchu, ama pengine si Zuchu, lakini kwa Tanasha Donna I don't think so. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli mpaka watu kuelewa, ama hii familia kuja kukaa kumwambia hapana, hebu mchukue Tanasha, achana na hao wote, kwa sababu Tanasha ni 1 2 3. Kwanza alikuwa na mapenzi ya dhati kwako, unafahamu, amekuzalia mtoto wa kufanana wewe, lakini kuna vitu vya kipekee kabisa. Mtoto amekuzalia siku yako ya kuzaliwa. Jua kwamba unajua kuna watu wengine wana bahati tu automatically ukiwatazama vitu ambavyo wanavifanya. Kwa mfano huyu Tanasha Donna amemzalia Diamond mtoto ambaye anashare birthday na baba yake, lakini zaidi yeye Tanasha Donna amezaliwa ama ameshare birthday na mama mkwe. Unafahamu iko kitu? Ndio maana watu wanasema kwa walivyoachana wakasema da, jamani dunia hii, kwa vile ambavyo mlikuwa mnaendana na hii familia kwa kila kitu, afu leo hii unaondoka hivyo ulivyo na mabegi yako tuna mtoto. Aisee, kweli dunia ni tambara lililotoboka. Yani hivyo kwa watu walikuwa tayari wameshaweka ile dhana ya kwamba Tanasha Donna da, kuna vitu ambavyo vya kipekee sana nazidi kuifurahisha hii familia. Na maana kila birthday yeye anasherehekea na mama mkwe. Hey, can you imagine umezaliwa na mkamwana, lakini kila birthday ya mtoto yeye anasherehekea na mtoto Nasib. Na ndio maana huyu mtoto amepewa jina la Naseeb Junior kwa sababu ndio ya kufanana, lakini licha ya kufanana wameshare tarehe na mwezi wa kuzaliwa kama mapacha hivi, unajua. Kwa hiyo huyu hapa alicomment hapa ni katika harakati za kumuishi birthday ama kuwawishi wawili hawa birthday. Aliandika Diamond Platnumz happy birthday na NJ. Ombi letu umrudishe NJ nyumbani, yani umrudishe NJ nyumbani kaka, kuna kitu kwenye huyo mtoto Mungu amekupa. Usikubali wakae mbali na wewe, yeye na mama yake. Mimi naamini wao ndo familia yako halisi. Hongera kwenu pia, maisha marefu. Yani amesema hivi, yani ametuma ujumbe kwa Diamond Platnumz akisema kwamba ombi letu sisi mashabiki, yani hapa sasa amejumuisha na wengine wote, kwamba umrudishe nyumbani NJ, yani huyo Naseeb Junior umtoe kule Nairobi Kenya, umrudishe Bongo, kwa sababu kuna kitu ndani ya huyo mtoto. Sijui amekiona kitu gani, lakini kweli NJ ni mtu ambaye ukimtazama tu na vitu vikubwa sana ndani yake. Katika umri wa miaka 3 kuna vitu vingi sana ambavyo anavifahamu. Ukimtazama unamuona kabisa ni mtu ambaye, yani ukiachana na ujanja, kuna vitu vya ziada kama Tiffah tu yule jinsi alivyo. Na huyu mtoto pia kuna vitu ambavyo amevirithi kutoka kwa baba yake ama na zaidi, na ndio kitu ambacho kinapelekea hii familia iweze kumpenda zaidi. Sasa hapa anasema umrudishe kwa sababu yani kuna kitu kwenye huyo, kwa huyu mtoto. Sijajua huyu amekiona kitu gani sasa. Pengine yuko tofauti na mimi, kila mmoja ana mtazamo wake katika kile kitu ambacho anakitazamia. Anasema kwamba amekupa, yani huyu mtoto yani kuna kitu kwa huyu mtoto ambaye Mwenyezi Mungu amekupa. Kwa usikubali wakae mbali na wewe. Yani anamzungumzia NJ pamoja na mama yake ambaye ni Tanasha, kwamba wale ndiyo familia yake. Yani amini hilo kwamba wale ndio familia halisi kabisa, kwa hiyo hawezi kuwarudisha. Lakini mwingine akaja akamwakia Anko Shamte na kumwambia, wewe Anko Shamte, wewe kuja hapa, mtu mzima hovyo, babu ambaye asiye na adabu. Ungekuwa ni babu mwenye adabu, Diamond Platnumz angekuwa na familia yake, lakini wewe ukiwa kama babu utumii ubabu wako. Kila mwanamke akiingia unampokea. Je, mbona msiweke heshima kwa mtoto kumwambia atulie? Yaani sahihi, tafuteni vile mkizeeka wajukuu hawatakuwa na vilio kwenu, na pia ndio wenzi Mwenyezi Mungu awape uzee mzuri. Unafahamu? Kwani hapa alikuwa kama anamsema Anko Shamte. Kuna maneno mengine ni magumu ambayo ameandika huyu shabiki, siwezi kuyasema ama kuyasoma, lakini ndo hivyo, ni kama amemtoa akili hivi Anko Shamte na kumwambia kwamba wewe hauna adabu, hauna busara, mvi zako hauzitumii vizuri. Kwa sababu ungekuwa baba mwenye adabu, basi ungekaa na Diamond Platnumz sasa hivi tayari angeshakuwa na familia. Kwa nini kila mwanamke mnampokea tu aje na msiweke heshima ama kumtengenezea Diamond yale mazingira ya kwamba okay, this is enough, tulia sasa. Yani Kuna namna fulani hivi ya kumtuliza mtoto, kumwambia sasa okay, huko kote ni sawa, hebu sasa hivi kaa tulia, oa, mzeeke pamoja, mzae pamoja na mambo mengine kama hayo. Kwa unamuona kama ni ubabu wake hautumii vizuri. Kwa watu ni kama tayari wameshaona kumuona Diamond Platnumz mara hiki mara hiki, wakati ana wazee ambao anaishi nao pale nyumbani. Na kama tulivyoona hii love ambayo Diamond Platnumz ameionyesha sasa hivi kwa Uncle Shamte mara tu baada ya kucomment pale kwa Uncle Shamte, jambo ambalo kwa kweli sikumbuki ni lini liliweza kutokea katika dunia hii. Ni muda kweli, na tayari ishatengeneza taswira mbaya ama picha mbaya kwamba Diamond Platnumz na Uncle Shamte havichangamani. Kwa kuna namna fulani watu wanamwambia Diamond Platnumz aweze kuoa ama aweze kumrudisha huyu Tanasha, kwamba kuna kitu ndani yake Tanasha, yani kuna kitu cha tofauti kwa Tanasha Donna, hivyo aweze kumrudisha, waweze kurudiana, waweze kufunga ndoa, waweze kuishi pamoja na watoto wasiweze kukaa mbali na baba, especially huyu Angel. Sasa sijajua kama ujumbe huu kweli utafika ama ni vipi, na hivyo Diamond Platnumz yuko mbioni kuoa, atakayemuoa mpaka sasa hivi hatujui, japo tunajua yupo na mahusiano na Zuchu, lakini ndo hivyo, mambo ni mengi dunia hii, jambo lolote linaweza likabadilika siku yoyote. Anyway, achilia comment yako hapo juu ya haya. Je, nawe unatamani ama unadhani ama unaamini kwamba Tanasha Donna ana kitu cha tofauti, hivyo akikaa na Diamond Platnumz ni watu ambao wanaweza wakafika mbali, ama huyu shabiki amezingua? Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usahau kutufuatilia kwa kusubscribe na kuturn on notification bell. Mary Joseph.